Vipi mambo ni aje wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri mno tu kwenye chochote kile ambacho hope kwa muda huu mtakuwa mnakifanya. Kama mnavyojua, mie kawaida yangu ni kuhakikisha na kujuza unayoyajua, usoyajua, uso expect kuyajua na yale ya motomoto. Hii nilokusogezea hapa ni ya motomoto kumuhusu mama mzazi wa Simba, Diamond Platnumz, Bi Sandra ama Mama Dangote, ambaye saizi tunajua yupo zake South Africa, huko anaendelea kuenjoy bata la hapa na pale. Mambo ni mazuri kiukweli, lakini pia nikujuze tu nyuma ya tabasamu ambalo analionyesha kipande hiko cha South Africa kwenye birthday ya Tiffah, kuna maumivu ya kutosha tu ambayo yanaendelea chini kwa chini kwa Mama Dangote, na hii ni kwa sababu ya tukio ambalo amepigwa right before atue South Africa. So design fulani kama kaenda South Africa kujipoza kwenye maumivu ambayo anaendelea kuyapitia, na of course muda wowote kuanzia hivi tunavyoongea, huenda liji connection la Mama Dangote likavuja, kwa sababu inasemekana kuna connection ya Mama Dangote na imehappen sababu ya Kibenteni. Nimekutana na hii story nikaona nikuletee. Imeandikwa hivi: basi bwana, story iko hivi, bi mkubwa alibinjuka na Kibenteni usiku mnene, utamu ukamkolea hadi akasinzia. Alipoamka akajikuta hana dhahabu zake zote. Wakaanza kukitafuta Kibenteni huko Mwananyamala. So kibenteni cha Mama Dangote kinaishi Mwananyamala, na Mama Dangote alivyoshituka asubuhi wakati amelala chumbani na kibenteni, akajikuta hana liji dhahabu hata limoja, na akajua moja kwa moja kibenteni ambacho nimebinjuka nacho usiku kimeondoka na dhahabu zangu. So akakitafuta kipande cha Mwananyamala. Tunaendelea kujuza tukiambiwa, kikaambiwa kibenteni kirudishe dhahabu zote ama la atakishitaki. We kibenteni kusikia kinashtakiwa kikasema usintanie. Akamwonyesha video zake za faragha huko sita kwa sita, na akamwambia ukinishtaki tu unasambaza mzigo wako chapu, watu wanapata miji connection. Basi bwana Mama Dangote baada ya kuambiwa kuna miji connection yake itasambaa na mwenyewe akaishuhudia, akaona isiwe tabu. Basi mama wa watu mwenyewe ikabidi arudi kwake akiwa mnyonge na dhahabu zimekwisha kuuzwa na kijana, na mkononi alibakisha pete mbili tu, hana la kufanya tena. Mama Dangote anapitia maumivu, kibenteni kimemwingiza mkenge, mwenyewe alikolea kole kole akakipa miutamu kama yote, mwisho wa siku kikaamua kumrekodi. Maana siku hizi bana kuuza mikanda ya ngono imekuwa dili kwake dada wa za kuzimu Mange Kimambi, na of course vijana saizi wanashughulika kuwatongoza mashuga mami na kujitafutia pesa kupitia video zao. So wanategesha mikamera, wamegeuza ajira, na hivi ninavyowaambia tayari kuna connection ya Mama Dangote na kibenteni anayo, na ametoa promise kwa Mama Dangote endapo tu ataendelea kulialia na kuzungumzia masuala ya madhahabu ambayo alikwenda nayo Mama Dangote kwake, basi atavujisha kila kitu, alafu Mama Dangote atapata aibu. Sasa Mama Dangote ameona kulikoni kufedheheshwa, ni bora tu aachane na kudai hizo dhahabu. Lakini kama mnavyojua, baada ya kufika South Africa, tunaona moja kati ya trending habari ambayo inaendelea kwa social media ni vile ambavyo ametoa cheni na hereni zenye thamani ya milioni 50 za Kitanzania kama zawadi ya birthday kwake Latifa Abdul, Latifa Diamond, Latifa Nasibu, Latifa Nasibu Nyange. Na Tiffah bwana anaenjoy kinoma noma, lakini Mama Dangote mkae mkijua tu, wakati akimtunza mjukuu wake mizawadi ya milioni 50, ana maumivu pia kwa sababu amepoteza mamilioni ya pesa kwenye micheni ambayo alivaa kwa kibenteni wake. Sasa swali la kujiuliza hapa, wakati Mama Dangote anaamua kuchepuka, alikuwa wapi Uncle Shamte?
Hilo ni swali najua hata wewe unajiuliza, lakini ni kupashe tu kwa siku hizi za hivi karibuni, kama umenotisi, Mama Dangote amekuwa hayupo karibu sana na Uncle Shamte, na inasemekana kulikuwa na vijiugomvi vinaendelea chini kwa chini hapa na pale, wakawa kuna zile vuta nkuvute, na of course ndio maana hata kama umenotisi kwenye event nyingi za WCB Wasafi, Mama Dangote hakuwa akionekana na Uncle Shamte, jambo ambalo lilikuwa linawafanya baadhi ya watu wajiulize ni nini exactly kinaendelea, mbona Mama Dangote haambatani tena na mumewe kama ambavyo tulizoea mwanzo. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba baada ya Mama Dangote kuulizwa na kuingizwa mjini na Kiben 10 bana, design fulani kama akarudisha jeshi kwa Ankali Shamte, japokuwa bado ukrozi wao haujawa kihivyo, kwa sababu pia tayari yeye tunajua yupo South Africa na Uncle Shamte kaachwa Bongo. Hatujajua kwa nini kabaki Bongo ili hali crew nzima ya WCB Wasafi wamekwenda zao kipande cha South Africa, na yamebaki kuposti tu akidai kamisi mkewe, kawamisi akina Tiffah, kawamisi kila kitu, na anajitahidi kweli. Of course pia kuna baadhi ya mashabiki kwa social media wanamporomoshia matusi na maneno ya hapa na pale, wakimwambia yani wenzie wana enjoy South Africa, yeye anabaki kujitirisha HURUMA huku akitafuta sympathy waweze pia kumtizama kwa jicho la tatu, na finally aendelee kula bata ambalo alikuwa amelizoea kulipata kutoka kwenye hii familia ya Simba. Itakuwaje mie bana sijui, lakini pia nakuhakikishia tu mpenzi mtazamaji, endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea ama kuhappen, na kuhakikishia kabisa sito hesitate kurejea hapa nije nihakikishe na kujuza pia kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji ni simple tu na sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa na unafahamu kwa uwazi tu endapo utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya, kwa sababu utakuwa umenipa nguvu ya mimi kurejea hapa nihakikishe na kujuza mengineyo mengi ya moto moto kutoka vipande vyote ambavyo unaweza kufika na vile usivyofika, lakini pia vile usivyotarajia kabisa. Na hiyo ndo kazi yangu kubwa, kuhakikisha na kujuza yote, na so stick right here ili uweze kuzipata update zote. Kwa sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.